Corona vile vile ina affect kubwa sana ya kiuchumi. Umeona dunia nzima imefungwa. Ukienda sasa hivi Guangzhou airport zimefungwa. Ukienda Marekani hairuki. Ukienda Uingereza kumefungwa. Kila Ulaya yote pamoja na Asia yote imefungwa. Na una imagine kwamba Watanzania, wafanyabiashara wa Tanzania 80% ni traders. Hawategemei viwanda vya ndani kufanya kazi za ndani. Wanategemea kwenda kuchukua mzigo China, kwenda kuchukua mzigo Hong Kong, kwenda Thailand, kwenda Taiwan, kwenda Uingereza kutafuta matrekta ama matraki ama kwenda Marekani. I mean, Watanzania wanasafiri kwenda kutafuta mizigo kuja kuuza Kariakoo na sehemu mbalimbali za nchi. Sasa leo hawaruki. Maana yake ni kwamba dunia imesimama. Leo hakuna, ukitaka ndege ya kwenda Marekani leo huipati. Ukitaka ndege leo kwenda Dubai huipati. Dubai kumefungwa. Sasa uchumi unakuwa mbaya, na uchumi ukiwa mbaya maana yake kwamba maisha ya watu yanakuwa mabaya, kwa sababu sehemu kubwa ya Tanzania kama ambavyo nimesema wanategemea sana trading. Biashara zao ni trading kuliko biashara ya viwanda vya ndani, bado havijawa vingi sana, ndio jitihada sasa zinafanyika. Kwa hiyo kwa uchumi pia litakuwa ni mbaya. Sasa uchumi ukiharibika, umaskini unaongezeka. Umaskini ukiongezeka, njaa inaongezeka, na njaa huzaa hasira. Bob Marley alisema njaa huzaa hasira, na njaa ikishazaa hasira maana yake kutakuwa na uhalifu sana. Ndio maana katika hotuba yangu ya jana nilijaribu hata kusema kwamba, nilijaribu kugusia kwamba serikali lazima ijipange kwamba miezi michache inayokuja hali ikiendelea hivi, mataifa ya makubwa yakiendelea kuwa hivi, maana yake ni kwamba kutakuwa na shida kubwa ya umaskini na hali ngumu ya maisha, na hali ngumu ya maisha huwa inazaa uhalifu. Na nilimtaka hata waziri aangalie jeshi la polisi, hasa watu wanaofanya patrol wanazunguka usiku na mchana, kuhakikisha kwamba wanapata the protective gear kwa ajili ya kukabiliana na wakati ujao ambao naamini utakuwa ni mkubwa sana. Sasa hivi taarifa nilizonazo, au mimi natoka Arusha kwa mfano. Mimi hapa nyumbani Arusha bei ya madini imeshuka kwa asilimia kubwa sana, karibu kwa asilimia 70 mpaka 80. Utalii ni kama umeshuka kwa asilimia 0 kabisa kabisa. Utalii umeshuka kwa asilimia 0 kabisa. Sasa na utalii Arusha ulikuwa unaajiri watu wengi sana. Utalii ulikuwa unaajiri watu wengi Arusha, ulikuwa unaajiri watu wengi Kilimanjaro na mikoa za nyanda za juu kusini. Leo tulikuwa tunakwenda kwenye high season, Tanzania huwa inapata fedha nyingi sana. Na muelewe kwamba utalii unachangia GDP ya Tanzania zaidi ya asilimia 18. Lakini unachangia fedha za kigeni za Tanzania zaidi ya asilimia 25. Sasa ukiona utalii uko kwa asilimia 0, maana yake GDP yetu itashuka kwa 25%. Ukiona utalii uko 0, maana yake forex capacity yetu itashuka kwa asilimia kubwa sana. Sasa ukiwa na pesa ndogo za kigeni, maana yake unakosa huduma za kigeni. Sasa ukienda kwenye utalii, ukaja sasa kwenye madini, ukaja kwenye trading, sasa kote huko umesimama. Watu sasa hivi wanaogopa. Ni jana nimesema katika mchango wangu bungeni, ni kweli hakuna lockdown ambayo imetangazwa na serikali na Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba hatafunga mahali popote katika taifa hili, lakini kuna natural lockdown. Middle class imeanza kukataa kuanza kutembea tembea ovyo. Ukienda Arusha hapa utaona kwamba kwa mfano Arusha unagundua kwamba lockdown ya Arusha hakuna lockdown, lakini ukienda kwenye restaurant, kwenye coffee shop zimefungwa nyingi, especially zile ambazo kuna middle class nyingi zimefungwa. Maana yake ni kwamba kuna natural lockdown, kwamba wale watu ambao at least wanamudu kidogo kula milo mitatu wameanza kutake precaution kubwa dhidi ya ugonjwa huu. Maana yake hawa tayari wamesha apply natural lockdown. Na hii ni mbaya zaidi kuliko, ni mbaya vile vile kama ile ya kutangazwa. Ubaya wake ni nini? Kinachojenga uchumi wa nchi ni spending power. Maana yake kama hamwezi kuspend, hauna uwezo wa kuspend, maana yake ni kwamba hata serikali haiwezi kukusanya kodi. Mimi nikienda hotelini mathalan, nikala chakula na familia yangu cha shilingi 10,000, serikali ina VAT 1,800. Sasa mimi kama sitaenda hotelini na mtu mwingine asiende hotelini, labda hoteli ilikuwa inapokea wateja 200 300 kila siku, maana yake serikali kwenye hoteli moja iliyofungwa inapoteza karibu shilingi 500,000 mpaka shilingi milioni 1. Kwa hiyo hata kama hakuna lockdown ambayo imetangazwa, sasa hii natural lockdown hii ambayo imeshajitokea, ambayo middle class na upper class ama maskini wenye nafuu tayari wameshaanza kurudi nyuma kuogopa madhara ya maambukizi, hawa tayari ndio wanasababisha hali ya uchumi itakuwa ni mbaya sana na serikali itakosa kodi kabisa. Sababu kuna tofauti kubwa sana kati ya watu kwenda mjini kuzurura na watu kwenda mjini kuspend. Unaweza ukaenda Mlimani City mathalan ukakutana na watu 500, lakini watu 50 ndio wamekwenda pale kuspend. Sasa zamani wangeenda watu 1000, labda watu 900 wangespendi. Hawa ndio wana generate uchumi na income ya taifa letu.